Habari mtazamaji wangu, asanti sana wakati huu. Ningetaka kukualika tena mara tena kwa hii YouTube channel ya William Thiong'o, na leo tunakutana na mgaagaa wetu ambaye atatuambia jina lake tukiendelea na ile kazi ambayo anaifanya. Najua unaona kazi ambayo anaifanya hapa, na kuna customer wake, na pia yeye atatuambia vile ambavyo anasikia. So karibu sana na usisahau kusubscribe, usisahau kushare and also like. Habari ndugu yangu.
Salama sana.
Ehe, sijui kama unaweza angalia mtazamaji wako umsalimie.
Mambo.
Ehe, alafu mwambie unaitwa nani na ni kazi gani ambayo unaifanya.
Mimi naitwa Allan Maina.
Ehe.
Nafanya kazi ya barbering. Ndio nafanya.
Ehe.
Kurembesha wanaume.
Ehe.
Wanakuwa smart wakitokelezea.
Wow.
Wanakuwa smart.
Ehe.
Yeah.
Wow, mtazamaji wangu unasikia kwamba anaitwa Allan na yeye ni kinyozi ama anafanya kazi ya kunyoa, na hapa ako na customer wake ambaye pia sijui kama angetaka kusalimia. Salimia mtazamaji wako.
Hello, naitwa Sami, nanyolewa hapa.
Ehe.
Hapa kuko sawa.
In Kizito area.
Ehe.
Pale kunaitwa Cream Chief.
Clean Shave, eh?
Yeah.
Okay, kinyozi chake kinaitwa Clean Shave na anaitwa Allan. Sasa Mr. Allan, sijui kama ungependa kuambia mtazamaji wetu kwa nini ungeamua kufanya hii kazi ya kinyozi?
Ni kazi naipenda kutoka moyoni.
Ehe. Ehe.
Sio kazi ya kulazimishwa, ni yangu mimi kujitakia. Nimeifanya kwa muda na niko na experience ya miaka mingi.
Ehe.
Yeah.
Wow, ni kazi ambayo anaipenda na anaifurahia sana. Na sijui kwa nini, unajua vijana wengi wanasema kwamba hakuna kazi. Wewe kwa nini unaweza ambia vijana kwamba kazi hakuna?
Kazi iko wakikubali.
Mhm.
Waache kusema hakuna kazi, kazi iko, kazi ya mikono, waache na collar jobs.
Ehe.
Yeah.
Na sijui kama hii kazi yako unaweza funza mtu, labda mtu anataka kufunzwa jinsi ya kunyoa watu.
Yeah.
Sijui kama wewe pia unakuanga na hiyo.
Yeah. Natakanga sana sana, especially youth.
Ehe.
Yeah.
Na sijui kama huwa unalipisha ama?
Yeah.
Ehe.
Yeah, utalipia pesa kidogo ya service ya ile kitu utakutumia.
Ehe. Okay.
Yeah.
Na sasa ni kwa muda gani, kwa mfano mtu atakuja ajifunze for how long?
Sina limit.
Mhm.
Yeah.
Ama inalingana na jinsi mtu anaweza kushika haraka.
Ukishika haraka bahati yako, yeah.
Mhm. Na unafunzanga sana sana vijana, I mean, wanaume ama pia wasichana pia unaweza funza?
Hiyo wote.
Ehe.
Yeah.
Na sasa asante sana mtazamaji wangu, unasikia kwamba Allan, ukitaka kukuja kufunzwa hii kazi ni kazi ambayo unaweza funzwa na unachukua muda kulingana na jinsi ambavyo jinsi wewe ni mwerevu kiasi gani.
Mhm. Mhm. Okay.
Na tulikuwa pia na customer mwingine mwenye pia ni customer wa Allan kwa muda mrefu, na sijui Mr. ungetaka kusalimia mtazamaji wetu na umwambie kama huwa unafurahia services za Mr. Allan.
Kwa majina mimi ni Mwalimu Macharia na mimi ni customer wa Allan wa miaka mingi, tumejuana karibu miaka 10.
Mhm. Mhm.
Hata nikisafiri siwezi nikanyoroa pahali pengine, kwa sababu mkono yake naleta nywele huku sana, na ni mwanaume anajua kazi, watu wanatoka mbali.
Unaleta nywele huku. Ehe, ehe. Mhm.
Ukikuja hapa huwezi ukakosa line, lakini tunavumilia hiyo line mpaka mwisho. Hongera kwake, na nitahimiza wale vijana wote wa rika yake wafanye kazi, wache kusema hakuna kazi, wasibague yoyote. Nami ni mwalimu na bado niko na YouTube. Ukienda kwa YouTube yangu pale utatafuta Digital Teacher Benson Kabachia, utaniona hapo nikifunza watoto juu ya hesabu na sayansi.
Wow.
Karibuni nyinyi wote.
Asante sana. Huyo ni mwalimu ambaye ni customer wa Allan sana, na Allan is one of the best barbers around. Allan, sijui unaweza tuelezea mtazamaji wangu where you are located. Your location.
Mimi niko Kizito Highway. Ukifika tu Kizito karibu na GRS Penja Academy, ulizia mtu anaitwa Allan Kinyozi, utaambiwa pahali utampata.
Wow.
Yeah.
So ukiwa pahali Kizito ama hii area ya Mwihoko na ungetaka kupata very clean shave. Hiki kinyozi kinaitwa Clean Shave na inaendeshwa na Mr.
Clean Shave.
Allan. Kama kuna youths wengine huko na wanataka kufunzwa, Mr.
They have to.
Allan is the person to go for. Sijui kama Mr. Allan unaweza taka kupatiana namba yako, labda mtu ako mbali na angetaka kufikia, labda ni mwanarika ambaye anataka kufunzwa hii kazi.
Yeah.
Mhm.
Naweza kumpatia namba yangu ni 07 54 490 733.
Tupatie. Aha. Unaweza sema tena?
07 54 490 733.
Wow.
Karibuni.
Asante sana. So my viewer, this is William Thiong'o. So please subscribe, share and like. Thank you and bye.